Pole kwa msiba.
Tunashukuru, pole pia.
Asante. Asante. Natamani kufahamu jina lako na umekuja kufanya kitu gani hapa.
Naitwa Patrick Siwale, Bonge Father au mtu mweusi. Mimi ni muombolezaji kama waombolezaji wengine kwa sababu msiba huu ni msiba wa Wanasongwe, msiba wa Wanatunduma. Ukimzungumzia Askofu Sichembe hakuna mtu asiyemfahamu, hata mtoto mdogo.
Natamani kufahamu ni ulikuwa unamfahamu vipi Pastor Sichembe katika maisha yako?
Mimi nimemfahamu kama pasta kwenye kofia hiyo tu, na ndo kitu kikubwa sana ambacho kimewasukuma Wanatunduma wengi kuja kuhudhuria hapa, kwa sababu ni mzee ambaye alikuwa hana makuu na mtu, labda kwenye historia zake alikotokea mpaka kuja kuwa mchungaji, hizo anazijua yeye, lakini mimi nimemfahamu mzee Sichembe kama mchungaji.
Kuna ibada yoyote ambayo ushawahi kushiriki akiwa hai, akiwepo?
Nilishiriki ibada ya nadhani ilikuwa ni harambee kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Nilishiriki.
Kuna neno lolote ambalo unaweza kaa ni kumbukumbu katika nafsi yako ambalo alitamka Pastor Sichembe?
Mzee alikuwa na maneno mengi sana. Mzee alikuwa na maneno mengi sana. Kuna kipindi tushai kuja kufanya naye mahojiano, aliasa vitu vingi sana. Kwa hiyo nikisema nichambue neno moja nitakuwa kama vile namkosea adabu. Ila alihasa maneno mengi sana na alikuwa na jumbe zenye kujenga, jumbe zenye kuelimisha, jumbe zenye kukufanya ustahimili na kusimama tena.
Poleni sana kwa msiba.
Tunashukuru.
Mwenyezi Mungu awatie nguvu.
Shukrani sana. Amin.